Hometown, hometown. Hometown TV, the home of creativity. Hapa ni nyumbani.
Yetawa Capill. Ila yetawa Capill Makuti. Ngita muguka va pau. Nĩnĩteete mauda Mbikinji. Nimeuzia mpaka kina Kativui maziwa pale kabla hakujagongwa gongwa, wakati kuna klabu moja kubwa sana ilikuwa inaitwa Paradise. Wale wa kitambo mnakumbuka Paradise? Nilikuwa nauza muguka na mama mmoja alikuwa beshte yangu hapo kando, alikuwa anaitwa Kitise. Ama Kitise. Aliendaga. Ni kitambo sana. That time wakati tulitoka huko nikaanza kupeana, ni kuuza maziwa hapa nikiwa nimeshikilia kwa mkono kwa kakaton. Wakati kuna petrol station ilikuwa inaitwa, wacha, Petmark. Pale Petmark. One, two. Leta microphone nzuri. Petmark hata saa hizi tunaongea. Even as we talk, Petmark saa hii. Kuna wakati niliuzanga maziwa, gari ikaingia hapo ndani. Sasa nikiendea pesa, nikanyang'anywa kakatoni kangu kakiwa kana tu biscuit nini, nikaacha hapo. Kwa hivyo Mlolongo ni mji ambao ninaujua, ni mji ambao nimewahi fanya kazi, nikatesekea kidogo. Kutoka hapo nikaenda Cabanas, nikaenda kuuza mayai Mukuru kwa Njenga. That was 2009. Nikajaribu kuuza mayai, nikaona, ai, bwana, hapa kinaumana sana. Nikajaribu kujiunga na kikundi kibaya. Lakini mwaka wa 2010, kuna wakati maredio yalitangaza sana, yakasema kana kwamba kuna watu wameuawa mahali. Waliuawa watano, ni mimi nilibaki. Maana hiyo siku ndio nilikuwa naenda kujimemba. Hata na mimi niharibike. Lakini Mungu akanikomboa. Ngũtavĩtye ũndũ kwĩa kana Ngai no umasya mũndũ kyaũ? O vandũ. Ninajua kuna mtu ako hapa, hauishi peke yako, mnaishi karibia kanyumba kamoja watu wanne. Na kutoka January umekuwa ukitamani sana hata uhame uishi peke yako. Na Disemba ndio hii, watu wanakungojea nyumbani, pesa za Mlolongo ni kama zimekukataa, hewa ya Mlolongo ni kama imekukataa, mchanga wa Mombasa, wa hapa hapa Mlolongo ni kama umekukataa. Acha nikwambie tu neno moja, kana kwamba Mungu ambaye huteua watu na kuwainua kutoka nothing to something, akufanyie jambo katika hizi miezi ambazo zimebaki kwa jina la Yesu.